Mungu ndiye chimbuko la kila lililo jema. Mungu ndiye anayetoa mwito wa kila aina, lakini nisisitize, ndiye anayetoa kila wito halali, kila wito sahihi, kila wito safi na mtakatifu. Na nasema hivyo kwa sababu wako pia watu ambao wanajiibulia wito wao wenyewe. Analala, anaamka, anamtangazia mke wake, nimeoteshwa wito, nimeoteshwa utume, nimeoteshwa unabii na kadhalika. Mito ya namna hiyo ni ubabaishaji. Mito ya namna hiyo ni kufuru. Mungu anayeita ni mtakatifu, ni utakatifu wenyewe, ni mkamilifu, ni ukamilifu wote. Mbele ya Mungu huyu ambaye ni utakatifu na ukamilifu, mwanadamu si kitu. Mwanadamu anapaswa kutambua udogo wake, mipaka yake, na kujishusha na kujinyenyekesha na kusujudu. Somo letu la kwanza leo limechukuliwa kutoka kitabu cha Nabii Isaia sura ya 6. Katika somo hilo tumesikia juu ya wito wa Nabii Isaia. Isaia alitambua mipaka yake, alijitambua kuwa mdhambi, alijitambua kuwa asiye na mastahili. Kwa hiyo aliogopa hata kusimama mbele ya Mungu, hata kulitaja jina la Mungu. Na ndio maana alipopata njozi akajaliwa kuona utukufu wa Mungu, alitetemeka, alijuta, alitubu na akasema, ole wangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, ninayekaa miongoni mwa watu wenye midomo michafu. Sasa tuelewe vizuri, Isaia anapojibainisha kama mtu mwenye midomo michafu, hataki kutuambia kwamba yeye ni mtu asiyepiga mswaki. Wako pia watu ambao akiamka asubuhi maisha yanaendelea, apigi mswaki. Hao ni wachafu. Lakini Isaia anazungumzia uchafu wa ndani zaidi. Huyu mwenye midomo michafu kwa kifupi ni mdhambi, ni kiumbe mnyonge, ni kiumbe duni, asiye na mastahili mbele ya Mungu. Ni kiumbe duni anayechanganyika na viumbe duni, kwa sababu wanadamu wote tuko wa dhambi, wanadamu wote tuna makasoro, wanadamu wote tuna mapungufu na majeraha yetu mengi. Hata hivyo, iko faraja, kwa sababu dhambi ya mwanadamu sio kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho ni hii, ni kwamba Mungu anatupenda Na Mungu anatuhurumia licha ya madhaifu, licha ya dhambi zetu. Na ndiyo maana huyu Mungu wa upendo, huyu Mungu wa huruma anamtumia Isaia ujumbe wa faraja. Anamtumia malaika ambaye anamtakasa. Malaika huyu anachukua kaa la moto kutoka katika moto mtakatifu, na kwa kaa hilo anamgusa kinywa chake, anamtakasa nafsi yake, anamuondolea dhambi zake. Hata sisi tunaosikiliza neno hili tunaguswa na kaa la moto, moto wa neno la Mungu, moto wa upendo wa Mungu, moto wa huruma ya Mungu. Tuthubutu kupokea hiyo huruma ya Mungu, tuthubutu kupokea huo upendo wa Mungu, tuthubutu kumwongokea Mungu na kuanza upya.